Habari za mchana ndugu wanahabari. Tumewaita leo hapa kwenye ofisi zetu za wilaya ya Temeke. Mimi ninazungumza hapa ni mwenyekiti wa wilaya ya Temeke, naitwa Hamza Ali Kinyema. Mbele yangu pia kuna katibu wa wilaya ya Temeke anaitwa Kamugisha, pia na mwenezi wangu wa wilaya ya Temeke. Ndugu wanahabari, tumewaiteni hapa kuzungumza nanyi ili tuweze kuzungumza nanyi na wanatemeke na Watanzania wote kwa ujumla juu ya kukamatwa kwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Chadema wilaya ya Temeke tunalaani vikali sana kwa kukamatwa kwa mwenyekiti wetu wa chama. Kitendo hiki ambacho kimefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia kwa vyombo vyake vya dola ili kuangamiza vyama vyetu na vingine vya upinzani, na kitendo hiki sisi tumeona hakikubaliki hata kidogo. Tuhuma alizopewa Mheshimiwa Mbowe dhidi ya ugaidi hizi zinahatarisha demokrasia ya nchi na amani ya nchi yetu yenye thamani. Mbowe ni mtu ambaye aligeuka kuwa shule bora kwa vijana na kuwalea kiitikadi na maadili na upendo. Viongozi wengi serikalini walipitia mikononi kwa Mbowe na mawaziri wakuu na wakuu wa mikoa na kadhalika. Leo amepewa kesi ya ugaidi kisa eti anadai katiba mpya. Ndugu wanahabari, hii haikubaliki. Ugaidi huu unaleta tofauti na katika kupigania usawa wa taifa letu. Na magaidi wa namna hii basi tunawahitaji. Kama kuna mgaidi wa kuja kujenga, wa kuja kuomba au kudai katiba mpya, basi gaidi wa namna hii basi atakuwa anahitajika, kwa sababu hatuoni tatizo na hatuoni tatizo lake katika kudai haki. Taifa linahitaji demokrasia imara itakayoleta haki na maendeleo kwa watu. Mheshimiwa Freeman ni wa pekee katika taifa hili, maana alipovunjiwa nyumba na kuharibiwa mashamba aliishia kutabasamu na kusema no hate, no fear. Basi kupitia presi hii sisi wanatemeke tunatoa tamko kwamba tunatoa siku 3 kwa vyombo vya serikali kumwachia huru mwenyekiti wetu. Amani ya nchi yetu ipo mikononi mwa vijana, hatutaki kuiharibu. Hii siyo Temeke ya kupitia wanachama wetu wote na kuandamana. Tuandalieni risasi za moto za kutosha, mabomu ya kutosha, ila hatutarudi nyuma, na hakika kodi haitakusanywa na mishahara haitalipwa. Namna ya pekee juu ukaliwa moto ili kulamba mkaa wake. Ndugu wanahabari, haya maneno msije mkaelewa tofauti, lakini lengo ni kuweka mambo sawa. Tunachukua fursa hii kutoa taarifa kwa umma. Jana tarehe 28 Julai saa 12 jioni, polisi walikwenda kumkamata mwenyekiti wa baraza la kina mama wilaya ya Temeke Mheshimiwa Neema Mwakipesile nyumbani kwake. Lakini haikutosha, wanawake wote, angalieni hapa hamna mwanamke. Wanawake wote leo wanatafutwa na polisi, wanasakwa majumbani mwao. Nasema swala hili halikubaliki, eti kwa sababu kuna wanawake walikwenda kuandamana kwenye ubalozi wa Marekani. Sasa tunamwomba RPC hii habari ifikie mwisho. Tunamwomba pia RPC amwachie mara moja kufikia leo saa 12 jioni, kwa sababu kama watu wameandamana Kinondoni, mimi na hakika vyombo vya polisi viko macho muda wote, vingeweza Kuwakamata hapo hapo kama waandamanaji. Lakini yule aliyekamatwa ni mtu ambaye anaumwa, yuko nyumbani kwake na kakamatiwa nyumbani kwake. Leo anaambiwa yeye alienda kuandamana, na bado taarifa za majirani zao waliwaambia kwamba huyu mtu ana siku kadhaa yuko nyumbani. Lakini pia tunasisitiza swala la katiba mpya liko pale pale, na tunawaagiza vijana wetu, hasa makamanda wa vijana wa jimbo letu, waendelee ikiwezekana kaya kwa kaya, kwa nguvu zao zote kama vijana, kwenda kuwaelimisha watu, kwenda kuwaelekeza watu juu ya umuhimu wa kupata katiba mpya katika nchi yetu, kwa sababu haya yote yanatokea kwa sababu tu katiba mpya au katiba iliyokuwepo sasa hivi ni mbovu. Pia ningependa kuwakumbusha wanatemeke huku Kiumeni, ulizeni jina la Kiumeni linatokana na nini? Leo tunataka kuzuia mchakato huu kama ilivyo sasa kwa hapa Temeke, basi tutashughulika naye kwa mtu ambaye anataka kufanya jambo hili, kwa sababu huu mkakati ni wa kudai haki. Sasa kama watu wanadai haki kistaarabu, hawatumii nguvu, hawatumii matusi, hawatumii vurugu, leo tunakuja tunaanza kuwakamata. Hii haikubaliki. Kama sisi viongozi wa Temeke tunasema hatuwezi kukubaliana na jambo hili, na tunaomba mpaka sasa hivi vijana wetu tunawaagiza sasa vijana wetu, vijana wa Bawacha, Bavicha pia na Bawacha, kwa sababu Bavicha wamepewa jukumu hili na kamati kuu ili wadai katiba mpya, na hao Bawacha wamepewa ili washughulike na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa kuwa tume iko ndani ya katiba, wanawake pia wanajikuta kwamba nao wana umuhimu wa kwenda kujadili katiba mpya. Niwaambie wanahabari, sisi wanasiasa, hii njia tuliochagua ni njia ngumu kupita, na pia nawaambia siku zote viongozi wenzangu, huku kwenye siasa hizi hakuna pesa, huku kwenye siasa hizi hakuna soda wala juisi wala starehe. Huku virungu ni vya kwetu, kusingiziwa kesi ni kwetu, kupakaziwa kila kitu ni kwetu. Huku asali yake, chakula chake kikubwa ni kusema vibaya, kufanywa vibaya, kufanywa mambo kama hivi tunavyo. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, msikate tamaa, msife moyo, tupo pamoja na mapambano ya kudai katiba mpya hayatakoma, tutaendelea kama kawaida. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tumekubaliana kama wanatemeke, lakini pia tunasubiri maazimio ya kamati kuu, kwa kuwa juzi tuna hakika ilikaa na utashuka haraka, tutashughulika na tutatekeleza maazimio yote ya kamati kuu kadri tutakavyokuwa tumeagizwa. Bahati nzuri sisi wale vijana tunawafahamu na ni vijana wa Chama cha Mapinduzi, tunawafahamu mpaka kwa majina, mpaka kwao wanakoishi. Kwa maana ni vijana ambao sisi tumeona kabisa kwamba wale wametumia akili ndogo sana kulifanya hili jambo. Wale pia tunawaomba au tunawaomba jeshi la polisi washughulike na watu kama wale, kwa kuwa mtu ambaye anasema yeye ni mwanachadema, wakati polisi, mkuu wa wilaya, mkurugenzi anazo orodha za viongozi wetu, tumempelekea viongozi wetu wa wilaya ya Temeke, wanawafahamu. Leo Martin Kalugendo pamoja na Makideo Shilinde, wale sisi tunawafahamu tu, wanatumika na wanafanya vitu vya ovyo. Lakini pia tumewasiliana na viongozi wetu na wanasheria wetu wa chama tushughulike na hili, kwa sababu wanaweza kwenda kufanya hata utapeli sehemu nyingine, wakazungumza kwamba wao ni viongozi kutoka Temeke, na zile sare nafikiri tu ni sare zetu zinauzwa popote pale, tunauza holela kwa sababu tunataka kijana yeyote wa Tanzania ashiriki katika mapambano ya kudai katiba mpya. Kwa maana msifikiri yale yaliyozungumzwa ni mambo sahihi. Sisi tunaenda kwa utaratibu wa chama na chama chetu ndo kimesimama na ajenda hii ya katiba mpya. Tunakwenda na katiba mpya mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, kijana kwa kijana, kijiwe kwa kijiwe, mpaka vijana wote wataelewa kwamba kwa nini tunahitaji katiba mpya kwa sasa. Mtambulisha katibu wangu wa Chadema Temeke, anaitwa Shaidu Kamugisha. Ni huyu hapa ni naye, na huyu ni mwenezi wangu wa chama wa Temeke. Kwa maana wao wote ni wauni kama nilivyokuambia, na kwa mujibu wa sheria natakiwa tuwashughulikie kwa sababu ile ni jinai, kwa sababu unaongopa Unaiongopea nchi nzima, unaongopea dunia nzima, kitu ambacho wao sio. Ila kama wanataka vyeo hivyo basi wajiunge na Chadema waje kugombea pia wakae katika hivyo vyeo. Lakini sasa kama leo mtu wa Chama cha Mapinduzi anaenda kufanya vitu kama hivyo, ni ule ni kukuishiwa mipango. Hata sisi Chadema hatuwezi kufanya akili mbovu ya kununua sare za Chama cha Mapinduzi alafu tukasema huyu katibu wa wilaya. Sisi akili hizo ndogo, na sisi tumeshahama kwenye siasa hizo. Sasa hivi tuko kwenye siasa ya kutafuta haki ya nchi yetu.
Kama ndivyo, kwa nini Chadema pengine hamjachukua hatua zingine, kwa maana ya kuwaripoti kwenye vyombo vya dola na nini?
Na ndio maana nimekuambia hili jambo liko chini ya ofisi ya katibu wangu na tuna wanasheria wanalifuatilia hilo jambo kwa sababu ushahidi upo wazi. Tatu, kwanza kuiamsha serikali kwamba wajue kwamba sisi tumeumia na tuko kwenye giza zito sana. Mwenyekiti wetu kubambikiwa ile kesi na kuwekwa ndani. Tumewapa siku 3 na tunaamini ndani ya siku 3 hii kamati kuu pia italeta waraka wake kupitia kwa katibu mkuu. Tunaamini huo sasa ndio tutashughulika nao, lakini tunasema siku 3 pia inafaa kama serikali sikivu inafaa pia kujitafakari kwa hicho walichokifanya. Na hii ni kuonyesha kwamba sisi hatujaridhishwa kabisa kama viongozi wa Chadema. Wanachama wetu wanasubiri matamko yetu. Unaweza kuona kama hawana nguvu, ukaona kama wametulia, lakini wanasubiri matamko yetu. Sisi tamko letu tumewaambia kwamba tumewapa wale siku 3. Tamko lijalo tutajua kwamba sasa tunawaambia nini wanachama wetu. Lakini leo tamko letu hili tumewapa siku. Sasa hatuwezi kuzungumzia jambo la pili, hatuwezi kuvuka daraja kabla tujalifikia. Kwa maana leo tunatamka kwa kuitaka serikali imwachie kwanza, kama umenisikia vizuri, imwachie mwenyekiti wetu wa baraza la kina mama wa Temeke waliomkamata jana. Lakini pia tumewataka pia wamwachie kwa siku 3, wamwachie Mbowe kwa sababu mule hamna kesi. Kwa maana ikiwezekana ndani ya siku 3 hizi wafanye hivyo, ili Jumatatu sisi tuendelee naye katika utaratibu mwingine wa kudai katiba yetu kama tulivyokuwa tunaendelea.